Kwenye taarifa nyingine ni kuwa polisi katika kaunti ya Kiambu wamepata mwili wa mwanamume mmoja uliotupwa kwenye mtaro katika kijiji cha Nyambare, kaunti ndogo ya Lari. Utambuzi wa mwili wa Stephen Maina, mwalimu wa shule ya udereva huko Lari, unajiri saa chache baada ya mwili mwingine wa mwanamke mwenye umri wa miaka 20 ambaye alibakwa na genge la watu na kuuawa kupatikana katika msitu wa Kinale. Jamaa wa marehemu na wakazi wa eneo hilo sasa wanatoa wito kwa asasi za kiusalama kuimarisha usalama na doria katika eneo hilo ili kuepuka matukio kama hayo kujirudia siku zijazo.
Saa chache kabla ya polisi kukamilisha uchunguzi wa mauaji ya kinyama ya mwanamke wa umri wa miaka 20 ambaye mwili wake ulipatikana katika msitu wa Kinale, kaunti ya Kiambu, mwili mwingine ulipatikana mita chache katika eneo hilo. Mwili wa Stephen Maina, mwalimu wa shule ya udereva huko Lari, uligunduliwa ukiwa umetupwa mtaroni. Jamaa wa marehemu sasa wanatoa wito kwa asasi za kiusalama kuhakikisha kuwa uchunguzi wa kina unafanywa kwa ajili ya kuwatambua wahusika wa kitendo hicho kiovu ili wakabiliwe kisheria.
Nimekuta kama ameuawa na akatupwa kando ya barabara.
Uchunguzi uweze kufanyika na tena ufanyike kwa haraka. Hii ni jambo ambalo litaweza kusaidia hata familia, mke wake na watoto na hata watu wa maeneo haya kujua ni nini ambacho kiliweza kutokea ili huyu mzee akaweza kuuliwa ama akaweza kukufa namna.
Kwingineko, polisi huko Kiambu wamemkamata mwanamume wa umri wa makamo anayeaminika kuhusika katika mauaji ya msichana wa miaka 8. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa Kiambaa Pius Mwanthi alifichua kuwa mshukiwa huyo pia alijaribu kumuua mama wa mtoto huyo, lakini alifanikiwa kutoroka.
We don't know the motive behind all this, but we will get to the bottom of it and we'll understand probably what motivated this person to do what he did.
Mshukiwa huyo, kwa mujibu wa polisi, alimdunga kisu kijakazi wa nyumba hiyo alipokuwa akijaribu kutoroka.
Ule msichana alikuwako huko kwa nyumba aliweza kufungua ile kanini ya chini, kakoji ya chini, na maaskari wakaweza kupata nafasi ya kuingia huko ndani na kumtoa yule msichana.
Tumeongea na raia kwa sababu raia wamekasirika sana zaidi kwa sababu ya zile vitendo zimefanyika kwa hii nchi kwa mwezi mmoja ama miezi mbili imeisha, mama kuuliwa, wasichana kuuliwa. Kwa hivyo hii sasa imekuwa ni nyingine hapa, lazima ifanyike uchunguzi.
Kijakazi huyo anaendelea kutibiwa katika hospitali ya mafunzo ya matibabu maalum ya chuo kikuu cha Kenyatta. Timothy Kipnusu, Darubini.